Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na kwa niaba ya wananchi wa vijiji vya Gombe, Patini na Nguni vilivyo katika jimbo la Tumbe, tunaomba swali letu namba 58 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji, Nishati na Madini, naomba kujibu swali namba 58 la Mheshimiwa Saidi Saleh Salim, mwakilishi wa wananchi jimbo la Tumbe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na swala la upelekaji wa umeme katika maeneo ya Gombe, Patini na Nguni, wizara yangu inaendelea na hatua mbalimbali za kuhakikisha wananchi wa maeneo hayo wanapata huduma ya umeme kama ilivyo kwa wananchi wengine wa Zanzibar. Aidha, kwa kushirikiana na Mheshimiwa Mwakilishi, wizara kupitia shirika la umeme inaendelea na utekelezaji wa hatua za awali za upelekaji wa umeme na tayari imekamilisha upimaji wa njia kubwa za umeme, tathmini ya vipando vya wananchi na kufanya kikao na wenye vipando hivyo vitakavyoathirika na upelekaji wa mradi huo. Hivyo hatua inayofuata ni upelekaji wa nguzo kwa ajili ya ujenzi wa njia kuu ili wananchi waweze kufaidika na huduma hiyo. Kwa namna ya pekee niendelee kumwomba Mheshimiwa Mwakilishi mahiri kabisa wa jimbo hilo aendelee kutoa ushirikiano kwa watendaji wangu pale ambapo kazi hii inakwenda kuanza.
Mheshimiwa Saidi, swala la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwanza nimpe tu taarifa Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba niko tayari kutoa ushirikiano wa hali na mali katika kufanikisha jambo hili. Lakini pili, nimpongeze sana kwa majibu yake mazuri na yenye kutia moyo. Na vile vile kwa ruhusa yako naomba nimuulize swala moja la nyongeza lenye kitoto A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kuwa hatua hizi za awali za upimaji na tathmini zimefanyika zamani, ni sababu zipi zilizozorotesha zoezi hili mpaka sasa hivi hakuja kuwa na lolote linaloendelea? Lakini B, kwa kuwa wananchi hao wanapata tabu sana na huduma hii ya umeme, je, ni lini sasa hatua hizo zitaendelea?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti na nimshukuru Mheshimiwa Saidi Saleh Salim kwa swali lake la nyongeza lenye sehemu A na B. Kwa ruksa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji, Nishati na Madini, naomba nimjibu swali hilo kama ifuatavyo. A, Mheshimiwa ametaka kujua sababu za kuchelewa, si kuzorota bali ni kuchelewa kuanza, licha ya kwamba tathmini hizi zilifanywa kwa muda mrefu. Lazima tukiri Mheshimiwa, kweli watendaji wetu kwa kushirikiana na mamlaka nyingine walikwenda wakafanya tathmini, lakini tulihisi kwamba tathmini ile haikuwa imetosheleza kwa hofu ya kwamba kuna baadhi ya watu tungewaacha. Kwa hivyo tumejipanga upya kufanya tathmini mpya na kwa kushirikiana na mwenyewe Mheshimiwa Mwakilishi ili zile changamoto za kuwaacha baadhi ya wananchi katika jimbo lake zisitokee. Na hivi sasa Mheshimiwa, niseme tu watathmini hawa wako kazini, tumeshafanya tathmini kwenye vipando na sasa hivi tuko katika harakati za kupeleka nguzo tukisubiri harakati za Mwenge wa Uhuru kumalizika katika eneo lake, tunakwenda kuweka nguzo ili umeme ufike. Swala hili Mheshimiwa nitakuwa nimejibu na hilo la B aliyotaka kujua lini, ni mara tu baada Mwenge wa Uhuru kupita katika eneo lake tunakwenda kukamilisha shughuli hiyo.
Mheshimiwa Mgaza, swala la pili la nyongeza.
Asante sana mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, ningependa kumuuliza swala moja tu la nyongeza. Na mimi katika jimbo langu kadhia kama hiyo nayo, kuna kijiji kinaitwa Kangani Kizimbani. Je, ni lini mtapeleka umeme huu?
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti na nimshukuru Mheshimiwa Mgaza Jecha.
Kwa swali lake la nyongeza, kwa ruksa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji, Nishati na Madini, naomba nimjibu kama ifuatavyo. Mheshimiwa, kwa upande wa Pemba niseme shirika liko katika maboresho makubwa za kuhakikisha changamoto hizi za kupeleka umeme kwa maeneo ambayo haujafika tunapeleka ama tunakamilisha, na nimpe tu taarifa kwamba vimebaki vieneo vidogo sana. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi tutakuwa tumevikamilisha, lakini sambamba na hilo pia tunakwenda kushughulikia matatizo ya umeme mdogo kwa baadhi ya maeneo. Najua Mheshimiwa Hassan anataka kunyanyuka kwa swala hilo, lakini majibu haya yatosheleze katika hiyo changamoto yake, tunajua. Kwa hiyo nimpe tu taarifa, muda mfupi ujao tunaenda kukamilisha Mheshimiwa.
Mheshimiwa Hassan, swala la pili la